Yesu asifiwe mara tena. Imefika ni wakati tunaenda kumkaribisha mnenaji wetu wa siku ya leo. Basi kwa upendo na kumpenda zaidi, tuchanganye mikono yetu miwili tunapomkaribisha Pastor Recho katika madhabahu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Asanteni sana, asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakika ni kumshukuru Mungu kwa kibali ametupatia katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema amen kama watu tuliobarikiwa na Mungu. Haleluya. Kuna mwingine hawezi hata kuinua mkono, mpendwa, uko na uzima. Paza sauti ni kwa ajili ya baba yako. Haleluya. Amen, amen, amen. Akiwa katika kiti chake cha enzi, anajua kuna watu nimewagharamikia na wako mahali wananisifu na kuniabudu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda katika neno, msomaji, kitabu ni Isaia 35 verse 1. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Baba anasema ni asante ni kwa ajili ya neema yako Baba yangu. Mimi ni mwanao Bwana. Nanyenyekea chini ya madhabahu yako ni kwa ajili ya neno lako. Nikiomba Mungu kapate kunitumia kama chombo mikononi mwako. Watoto wako wamekuja ni kwa ajili yako Baba yangu. Acha Mungu kapate kunena nao mwenyewe jinsi wewe upendavyo. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Najua utaenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi, nimeomba na hata kuamini.
Amen. Kitabu ni cha Isaia 35 kuanzia 1 inasema,
Mm.
nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi.
Ameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapata mahali palipo ukiwa ni pale pasipopatikana chochote.
Amen.
Mahali jangwani palipokauka, pamejawa na ukame, lakini Mungu anasema ya kwamba patafurahi.
Amen.
Mahali pale patafurahi, hapatafurahi kwa sababu ya shida, patafurahi kwa sababu ya baraka za Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, ni mimi na wewe tuliofika mahali hapa. Tutazame kile Mungu ananena nasi siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema palipo ukiwa patafurahi. Pale palipo jangwani, palipojawa na ukame patafurahi.
Amen.
Endelea msomaji tu.
Amen. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi, litachanua maua mengi.
Ameni. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba jangwa litatoa maua mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Tena katika tafsiri zetu tunapata jangwani hakuna hata mti. Ni mahali palipo ukiwa, ikiwa ni mtu kuteseka ameteseka kweli. Ikiwa ni kiu amehangaika nayo kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa ni njaa kweli amekuwa na njaa kipindi kirefu.
Amen.
Lakini Mungu anasema ya kwamba patatoa maua. Mahali pale palipokauka kwa muda mwingi, siku moja kutatoa maua. Kwa mpendo aliyefika mahali hapa siku hii ya leo, baba yako anatabiri ya kwamba wewe mtu uliyefika mahali hapa utafurahi.
Amen.
Haijalishi umefika hapa kwa ajili ya huzuni iliyokuwa katika moyo wako.
Amen.
Haijalishi umefika kwa sababu ya kutangatanga ulikokuwa nao.
Amen.
Bwana Yesu anakuambia utafurahi. Zigo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema atakupumzisha, ndiposa anakuambia utafurahi.
Yes.
Kwani umekuwa katika huzuni?
Amen.
Kwani umekuwa katika kuhangaika? Kila utakapopashika sipo, lakini baba yako anakuambia utafurahi.
Amen.
Haijalishi ni nini kilikuwa kinakufanya unahisi uchungu.
Ndio.
Haijalishi ni nini kilikuwa kinakufanya unalia. Tazama hiki Mungu anachokisema. Anasema mtu kama huyo atafurahi. Anasema mtu kama huyo atachanua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea msomaji.
Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni. Watauona.
Utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu.
Rudia.
Amen. Litachanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni, ukuu wa Mungu wetu.
Ameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni Mungu anasema na watoto wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si mtu kama mimi aliyeyanena haya, bali ni Mungu mwenyewe. Anasema wale waliolia, umefika ni wakati sasa wakafurahi. Wale walioteswa, ni wakati wao sasa utukufu wa Mungu ukaonekane juu yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama uliye mahali hapa, hivyo hivyo ndivyo unavyoviona katika huo moyo vya uchungu na kukuumiza moyo, hata kumwelezea mwingine unashindwa. Bwana Yesu anasema utafurahi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo hayo magumu yaliyokuwa yakikuumiza, baba yako anakuambia ya kwamba atayatatua yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuambia usiwe na hofu, maana yeye alikuja ni kwa ajili ya hayo.
Amen.
Anakuambia yote yameyamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilichobaki anasawazisha tu. Kilichobaki ni ile siku itakapofika Mungu akajidhihirishe juu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokuzoea ukitangatanga mpendo, waliokuzoea ukihangaika, waliokuzoea utakachokigusa ukioni kikisonga, ndio hao watakaoshuhudia utukufu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli walishuhudia yule kijana hana mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata vitu vingine kukushirikisha imekuwa ugumu, maana wanajua hata nikimshirikisha hakuna chochote anaweza akasaidia.
Ndio.
Mungu anasema ya kwamba utukufu wake utashuka juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mama uliye mahali hapa, umeomba mpaka unahisi kumbuka mpendo, hauwezi teremka kama haujapandisha.
Ndio.
Mtu yeyote anayeteremka kuna mahali amepandisha.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifika ni wakati wa kupanda mpendo, jikaze.
Amen.
Ukifika ni wakati wa magumu, jikaze, maana kuna wakati Mungu ataachilia utukufu wake juu yako.
Amen.
Haijalishi ni kwa njia gani mpendwa. Ukitazama hakuna kukushika mkono. Mungu anasema alikuja ni kwa ajili yako mtu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuendelea kusoma.
Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, fanyeni imara magoti yaliyolegea.
Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtu ameng'ang'ana na mzigo, ameng'ang'ana mpaka anahisi anashindwa. Mungu anakuambia siku ya leo upate nguvu na uendelee na safari. Mpaka wakati anafika ni wakati umechoka. Wale wakati upate nguvu na uendelee na safari. Sio wakati wa kurudi nyuma. Sio wakati wa kutazama haya yaliyokushika kwa kipindi kirefu. Ni wakati wa kutazama baraka zako.
Amen. Amen.
Ni wakati wa kutazama yale mema Mungu aliyokuandalia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata wakulima wanalima. Ule ni wakati ni wa shida. Bwana Yesu asifiwe. Unafika ni wakati wanavuna. Kuna kipindi kigumu wanakumbana nacho, lakini kuna furaha zaidi iliyo mbele yao.
Amen.
Hata mimi na wewe mpendwa, wakati wa magumu inafaa tujikaze. Hapo ndio tutashangilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo mpendwa, usiwe na hofu katika moyo wako.
Yes.
Usiogope yale wanaosema wanadamu, yuko wapi Mungu wako unayemwabudu? Yuko Mungu anayetazama hata madharau yao, na ipo siku atakuheshimisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka agano la Mungu ni agano la kweli, sio kama agano la mwanadamu analokuahidi leo na kesho amelivunja. Alilolisema Mungu lazima litatimia juu yako, hata kama itachukua muda. Unafika wakati mpendwa, utashuhudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka ya kwamba nakuwa na neno moja katika moyo wako, ya kwamba wanaomtumaini Mungu hawataaibika. Hata iwaje mpendwa, hautaaibika.
Amen.
Hata iwaje mpendwa, hautabaki katika hiyo hali ulionayo.
Amen.
Inafika ni wakati Mungu ataudhihirisha utukufu wake juu yako.
Amen.
Inafika ni wakati atasema huyu ndio mwanangu niliyemchagua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Barikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Waambieni walio na moyo wa hofu,
Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope.
jipeni moyo, msiogope.
Leo hii hatutampata chini, maana Bwana amesema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wanaomtumaini Mungu hakuna kwenda chini tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli watajiuliza, kwani alienda wapi? Kwani yule ni nani? Wewe ni mtoto uliyechaguliwa na Mungu.
Amen.
Wewe ni mtoto uliyechaguliwa na Mungu.
Amen.
Hakutakuwa na mapooza tena katika familia yenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wala hakutakuwa na kilio.
Amen. Amen.
Mtoto wa fulani anasimama kwa sababu ya Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, jipe moyo. Ati hauendi kwenu, ati unaogopa kwa sababu ya wazee wa kule kina babu na nyanya. Kumbuka wangu nilimzika juzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wote waliokuwa wakitikisa familia, nilienda ukaniambia kweli ni wewe.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wengine waliotangaza habari za kuwa mtoto amepotea, mtoto alitokea mara tena. Bwana Yesu asifiwe. Walienda wamemwambia mama yangu, mtoto wako mambo yake yameisha.
Amen.
Walienda ukaona, natamani mtoto wangu awe kama mtoto wa fulani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Eti wanatafuta connection. Mfanyie mwanangu awe kama wewe. Wapi? Hiyo ni kwa sababu ya Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu atakapoona yako ameisha, kunaye Mungu anayeanza mwanzo mpya. Atakapokuona umeisha, kunaye Mungu anafanya jambo jipya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli watu wakikutazama wanasema kweli huyu tukimwangalia hivi hata anaweza kurithi na yeye. Mpendwa, kuna uwezekano mbele za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na moyo wa ushujaa kwamba kunaye Mungu anayeishi, anayefanya makuu yasiyowezekana kwa mwanadamu, anayefanya makuu yasiyowezekana kwa mwanadamu, anayefanya makuu yasiyowezekana kwa mwanadamu.
Amen. Amen.
Yale yaliyoshinda waganga, kwa Mungu yanawezekana. Mpendwa, mwamini Mungu, mwamini Mungu kwa moyo wako wote. Usiangalie wanayosema wanadamu, eti hautainuka, eti hautaendelea. Nakwambia utaendelea, nakwambia utafaulu, nakwambia utafanikiwa katika
Jina la Yesu Kristo.
Mpendwa, mwamini Mungu.
Amen.
Mpendwa, mwamini Mungu.
Amen.
Kwa Mungu hakuna kigumu.
Amen.
Kwa Mungu hakuna kigumu. Kwa Mungu hakuna kigumu.
Amen.
Kwa Mungu hakuna kigumu. Kwa Mungu hakuna kigumu. Yote yanawezekana.
Amen.
Walioshuhudia aibu yako ndio watakaoshuhudia mema ya Mungu.
Yes. Jina la Yesu.
Waliocheka kushindwa kwako ndio hao watakaoshuhudia kusimama kwako.
Yes. Jina la Yesu.
Mwamini mpendwa, kwake yanawezekana. Ubarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni Mungu anasema ya kwamba tusiwe na hofu.
Yes.
Mungu wetu anasema ya kwamba tuondoe hofu.
Amen.
Tumwamini yeye katika kweli.
Amen.
Tumwamini yeye katika mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, mwamini Mungu.
Yes.
Usichoke katika kumwamini Mungu.
Yes.
Usichoke mpendwa.
Amen.
Inafika wakati kuna ugumu kweli.
Yes.
Milele.
Yes.
Agano lake linadumu.
Yes.
Agano lake ni la milele.
Yes.
Alichokisema kwa hakika kitatimia.
Amen.
Hata wajaribu kuzuia, hata wajaribu kupinga, kunaye Mungu anayeishi.
Yes. Yes. Amen.
Mwamini Mungu mpendwa.
Yes.
Chochote ulichokiomba, chochote kilichokufanya ukatoa machozi, chochote kilichokufanya ukatangatanga, chochote kilichokufanya unadharauliwa, Mungu anaweza.
Yes. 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 Yes.
Mungu anaweza.
Yes.
Mungu akuwezeshe.
Jina la Yesu.
Mungu akupe kusimama.
Yes.
Mungu ni Mungu anayeheshimisha.
Yes.
Mungu ni Mungu anayewafuta machozi watoto wake.
Yes.
Mungu ni Mungu anayeinua waliodharauliwa,
Yes.
wale walioshindwa.
Yes.
Alisema wote wenye kulemewa na mizigo waje kwake.
Yes.
Acha Mungu akauone moyo wako.
Jina la Yesu.
Acha Mungu akauone moyo wako.
Jina la Yesu.
Acha Mungu akakuondolea aibu, akupe hoja ya moyo wako.
Jina la Yesu. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema wenye mioyo ya hofu,
Yes.
wale wenye moyo ya hofu,
Yes.
waliojiona wameshindwa, waliojiona kuwezekani tena kusimama, Mungu anasema utasimama.
Ndio. Yes. Amen.
Mungu anasema utasimama. Mungu anasema utaendelea.
Amen.
Mungu anasema utachipuka tena.
Amen.
Hiyo familia
Yes.
walivyojua wamesambaratisha wale wengine, wakasema hawa wadogo si kitu kwetu.
Ndio. Ndio.
Unayejiona mdogo,
Yes.
kunaye Mungu anawapenda wenye kunyenyekea.
Amen.
Kunaye Mungu anaacha wale waliodharauliwa, wale waliotoa machozi, yeye anawaheshimisha.
Yes. Yes. Amen.
Wale waliodharauliwa, yeye anawaheshimisha.
Yes. Yes.
Wale waliopata aibu, yeye anawaheshimisha.
Yes. Yes.
Haijalishi ni aibu gani, mpendwa.
Ndio.
Mungu ni Mungu anayeondoa aibu.
Amen.
Ikiwa aliondoa aibu nyakati zile za Ana, ikiwa aliondoa aibu nyakati zile, hata sasa anaondoa, hata sasa anaondoa.
Yes. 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 Yes.
Aliyotenda tangu mwanzo, hata sasa bado yupo.
Yes. Yes.
Aliyewatetea wale wengine, hata sasa anatetea.
Yes. Yes.
Aliyewafanikisha wale wengine, hata sasa anawafanikisha.
Yes. Yes.
Mpendwa, jipe moyo katika Bwana.
Yes.
Kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Yes.
Kwa Mungu hakuna lililo gumu.
Yes.
Yale uliyoyaona magumu kwako, tegemee Mungu anayeweza yote.
Yes.
Barikiwa sana mama.
Jina la Yesu.
Hoja ya moyo wako Mungu akaitimize.
Jina la Yesu.
Hoja ya moyo wako kaione katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Yes.
Kunaye Mungu anayeinua walio chini.
Yesu.
Kunaye Mungu anayepandisha walio chini.
Yes.
Baba,
Yesu.
wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yesu.
Wewe ni Mungu mwenye uweza.
Yesu.
Wewe ni Mungu mwenye kuinua.
Ndio Yesu.
Acha Bwana utukufu wako udhihirishe mahali hapa.
Ndio Yesu.
Acha Bwana kajitukuze kwa mzee huyu baba yangu.
Ndio Yesu.
Chochote anachokihisi katika moyo wake, katenda Bwana sawasawa na ulivyokusudia.
Yesu. Ndio Yesu.
Asante Yesu, kwa maana unaweza.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudia ukiendelea.
Amen. Waambieni walio na moyo wa hofu,
Ambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, Mungu yuko.
jipeni moyo, msiogope.
Msiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulioingia mahali hapa hatufai kuogopa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wasimame vipi, hatufai kuogopa kwa sababu tunaye Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Tunaye mtetezi, tunaye kimbilio, tunaye shujaa, tunaye Mungu mpendwa.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatuambia ya kwamba tuondoe hofu katika mioyo, hatutashindwa, maana tutasimama, hatutakaa tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Endelea msomaji.
Amen. Jipeni moyo, msiogope.
Jipeni moyo, msiogope.
Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi,
Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu yatakuja na kuwaokoa ninyi.
na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunaambiwa Baba yetu atakuja na kisasi.
Yes.
Baba yetu atakuja na kisasi kwa wale wote waliosimama kinyume chetu, kwa wale wote waliotutakia mabaya, kwa wale wote waliotabiri aibu.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Mungu anakuja na kisasi.
Amen.
Mungu anakuja na kisasi. Anakuja na kisasi. Mungu anakuja na kisasi kwa wote waliomwamini, kwa wote waliompenda, kwa wote waliosimama, kwa wote walioinuliwa,
Amen.
Unayajua maisha yake, unayajua matamanio yake, unayajua maombi yake. Baba, simama mwenyewe. Baba, simama, simama Bwana. Bwana Baba Yesu, Baba Bwana, hatutabaki katika kutangatanga kila wakati, hatutabaki kuzunguka zunguka kila wakati, hatutabaki kwa watu waliokosa msimamo. Baba, ifike mwisho. Baba, ifike mwisho. Baba, ifike mwisho. Ifike mwisho. Ifike mwisho. Katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, unawatetea walioachwa, unawapa ushindi, unawapa nguvu walioishiwa, unawatia nguvu waliolegea. Baba, unasema ya kwamba mikono iliyo dhaifu tuitie nguvu. Unafika wakati wanajihisi wameshindwa, unafika ni wakati wanajiona wameshindwa. Baba wa mbinguni, simama, simama, wape ushindi watoto wako, simama, wape nguvu watoto wako, simama ujitukuze katikati yao, katika jina la Yesu. Baba, wewe ni Mungu unayepeana heshima, wewe ni Mungu unayeondoa aibu. Bwana, hata kama walisema yamekwisha, tuna matumaini mbele zako Bwana. Hata kama walisema yamekwisha, tuna matumaini na wewe Bwana, tuna matumaini na wewe Yesu, tunakuamini Bwana. Wanaokutumaini Bwana hawataaibika, hata kama tumechelewa, kwako inawezekana Bwana. Hata kama wanatuona tumechelewa, kwako Yesu yanawezekana. Baba yangu, simama, utupe heshima, utuheshimishe, utufungue katika jina la imani na wewe tu. Matumaini yetu tuliweka kwa wanadamu, lakini mwishowe tukapata ni aibu. Sasa Bwana, tumetambua ya kwamba msaada wetu ni kwako Mungu, msaada wetu ni kwako Bwana. Unawarehemu watoto wako Bwana, unawapigania watoto wako maskini, unawafungua watoto wako, unawabariki watoto wako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko Mungu wa uweza, yuko Mungu anayeinua, yuko Mungu wa kuheshimisha, yuko Mungu katika hilo unaloliona tatizo kwako, maana yeye ni Mungu wa uweza. Mungu akupe tamanio la moyo.
Kwa jina la Yesu.
Rudia mstari wa mwisho ukiendelea.
Amen. Jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wetu atakuja na kisasi na malipo na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa ndipo macho ya kipofu yatafumbuliwa.
Amen.
Mtu yule aliyekuwa hayaoni mema, wakati huu Mungu anasema atayaona.
Yes.
Wakati huu Mungu anasema atayaona. Wewe ulikuwa hauna habari njema katika masikio yako.
Yes.
Mungu analeta habari njema. Mungu analeta habari njema. Mungu analeta habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wa Mungu uliyefika hapa, usijione wewe ni uliye wa jana.
Ndio. Yes.
Usijione ni yule aliyedharauliwa.
Yes.
Mungu, si kila wakati unasikia habari mbaya.